Hilo tukio la kubaka na mtu kuuawa kweli ni mwanamke anayesadikika umri wake kati ya miaka 20 mpaka 30 akiwa amelewa, na huyo mtu wazazi wake wamesema kwamba, na pamoja viongozi, mwenyekiti wa eneo hilo la Mpanda Hoteli, yeye alisema kweli akili yake haipo vizuri, muda wote anakuwa amelewa. Hasa siku hiyo kwenye muda kama saa 4 hadi saa 4:30 kule mitaa ya Machinjioni Mpanda Hoteli, kweli huyo binti alipiga kelele, na muda huo askari walikuwa doria, walivyoenda pale wakamkuta, na nawashukuru wananchi walitupa msaada, wakasema hao watu wamekimbilia huko mtoni. Askari wa usiku ule walivyokuwa doria kweli wakaenda kule mtoni wakawakamata watu jumla watatu, na hao wote watuhumiwa wapo katika kituo cha polisi Mpanda, na tunaendelea na upelelezi, na kweli wamekiri kufanya kwa tukio hilo. Kwa hiyo wapo kwenye upelelezi, upelelezi kukamilika tutawafikisha mahakamani. Na tukio la kujinyonga nilipo kweli mtu amejinyonga na mwili wake tuliuchukua, na tunaendelea kuchunguza kama kweli alijinyonga mwenyewe au kuna mtu amemnyonga. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi huo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.